Yale tunayoyapokea na kuyafundishwa yaonekane kwa vitendo. Yale tunayoyafahamu yaonekane kwa matendo. Yale tunayoelekezwa yaonekane kwa matendo. Ingekuwa vizuri sana kila mmoja wetu angeleta mabadiliko katika familia kwa njia ya matendo yake na sio kwa njia ya maneno. Ingekuwa vizuri sana kila mmoja wetu angejitahidi kuleta uponyaji katika familia kwa matendo matakatifu yatokanayo na Ekaristi Takatifu na sio maneno maneno tu. Leta amani katika familia yako kwa matendo yako. Leta furaha katika familia yako kwa njia ya matendo yako. Ekaristi Takatifu itakuwa uponyaji kwetu kweli ikiwa tu tunaweza kuonesha kwa matendo yale tunayoyapokea kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na ndugu zangu wapendwa, sasa kwa kumalizia, kongamano hili la Ekaristi Takatifu lilete uponyaji wa ndani kwetu sote. Kongamano hili la Ekaristi Takatifu lituponye sisi na tabia zetu. Kongamano hili la Ekaristi Takatifu lituponye sisi na vilema vyetu. Kongamano hili la Ekaristi Takatifu lilete mabadiliko katika maisha yetu. Kongamano hili la Ekaristi Takatifu litutengeneze na kutuongezea imani. Kongamano hili la Ekaristi Takatifu litufanye tumpende zaidi Bwana wetu Yesu Kristo. Kongamano hili la Ekaristi Takatifu litufanye tuipende zaidi na zaidi Ekaristi Takatifu. Kongamano hili la Ekaristi Takatifu litufanye tuweze kuithamini katika hali ya juu Ekaristi Takatifu na kuipenda zaidi. Kongamano hili la Ekaristi Takatifu litufanye tuwe watulivu, tuache kutangatanga kwenda huko na huko. Tulieni kwenye kanisa lenu. Mti unastawi pale ulipopandwa kwenye kitalu chake na sio kwenye kitalu cha mwenzake. Tulia katika kanisa moja takatifu, Katoliki na la